Like a plague. Mtasikia siku gani? Fear TikTok men like a plague. Hizi takataka za TikTok hazina maisha, ni hakuna venye wanakuanga, including your host. Ah. Sasa hizi ni aibu gani mazi? Na venye Kate ni mrembo. Na venye Kate ni mrembo. Guys, wacheni niwaambie kitu. Let me tell you something. The moment kuma yako imeonekananga as a woman, relevance wise unarudingi to zero. Hivyo tu. But men don't care. Mi hata naweza tembea, ninaweza toa nguo hapa itembee hivyo. Men don't care. Wanaume tunajalingi nini hakuna? But as a woman, the moment uchi yako imeonekananga, relevance wise zero. Sikudanganya. Na ni ngumu sana kurecover on matters relevance. Sio rahisi guys. Protect sehemu nyeti zako. Aki, naomba tu. Naomba tu. Heri hata uite mtu akupige mechi safi bila masimu, bila kamera na umusahau tena. Manze. Manze, manze jo. Relevance wise manze, unaishanga kama kifagio yenye maisha. Sikudanganyi. You guys saw me crying the other day. Nilikuwa nalia nini? Mbona sikulilia kadudu yangu ikionekana hapa nje? Do I care about kadudu yangu? Do men care about kadudu? But a woman, because that is where all of us came from. And that is what will bring a man to you. Where? Bila sehemu nyeti mwanaume atakupenda? Hakuna. So that is what bring a man to you. That is what bring a man to you. What is wrong with you? Hamkulani kwa Liza hapa? Ama kuna shetani. Rosu. Rosu aliwacha shetani nyingine hapa hii TikTok. Guys, avoid Big Daddy. Kama Big Daddy alianika Nyako at the time of her fame, it is the Kinembe thing that returned Nyako to zero. Ndio sahi ana rise up. Tai, nyinyi mnasema nini bwana? Nyinyi mnasema nini? It is the Kinembe thing that ilimalizanga Nyako to zero. Wacha hata hizo hatred za kina JB sijui na nani. It is the Kinembe thing that ilirudishanga Nyako to, yani Big Daddy ali time during her epic, during her peak. Ile time Nyako alikuwa ameshika TikTok. Big Daddy alimuonyesha vumbi. That is why Nyako anaweza ua Big Daddy saa hii venye tunaongea na wewe akipewa bunduki. Ataua Big Daddy. Saa hii na aende jela, sikudanganyi. Because it is during the epic, yani ile the peak season ya Nyako TikTok, when Nyako was nyakoring, kaboom. Kinembe. Hata ujiexplain aje, inakurudishanga to zero. Zero. Avoid this one who sijui Big Daddy, sijui Kiani Pakten Kamir, sijui Kiani kwani kuni, ni sijui pilot nani, sijui driver nani, sijui Sajio nani. Hizo ni matitles. Avoid this man. Mwambie kuja Kenya unidinye, mwambie oya bro, panda ndege kuja unidinye nitakupea kuma. Sikutumii kinembe, si ni hivyo? Akuje kudinye venye Samira anakuja adinya anabenta narudi. It is making sense. Mmoja kinembe anabenta? Ha? Umeona kinembe anabenta? It is better like that. Heri iseme fulani alimdinya kuliko kuwa wewe bwana, let me tell you. Bwana nyinyi. Protect wasichana, protect kinembe yako. Nakwambia ukweli, hamwezi nielewa. Hamwezi elewa. I'm telling you the truth. Protect kinembe yako. Heri bakingi Samira alidinya anabenta hivyo kuliko niko na kinembe anabenta kwa simu yangu. Hamwezi elewa bana. You guys will live not to understand me. Heri baki Samir alidinya anapenta. Heri bakingi hivyo kuliko niko na kinembe anapenta kwa simu yangu. Hamwezi elewa. Guys, let me tell you a fact.
Hakuna kitu ina degrading mwanamke kama kinembe yako kionekana nje. Hivyo tu. What ni nini huwa inavutia mwanaume kwako as a woman? Most of us, mi ukiniuliza ni kinembe. Ah, that is so wrong bana. Na guys, I think Big Daddy tumwambie tu Big Daddy this time. TikTok tu yote wanawake, the women fraternity iseme enough is enough. I swear. Takataka kama kina Sonkei bado ndio wana tolerate Big Daddy. TikTok women fraternity iambie Big Daddy enough is enough. Tutaenda mbali. We will go far. Sikudanganyi. If TikTok fraternity women decides Big Daddy enough is enough, hata afukuzwe. Hizi ni aibu. Hizi vitu hizi ni aibu. Hizi vitu mimi na post hapa ni aibu. Ni aibu. Hata siwezi blame Mwiti. I blame Mwiti 20%. I blame Big Daddy 50%. No, 40%. I blame Kayte 60%. But at the end of the day, saa zingine Kayte hata hakuwa na supper. Okay? Akaona aombe Big Daddy, takataka nataka kuona kuma ndio ikutumie pesa. It is so shameful. It is so shameful. Sikudanganya. Heri hata uuze jugu kwa kibanda na kinembe yako isiwahi onekana pahali. Nyinyi hamwezi elewa. And the impact usikiangi sahi. One day after umesahau hiyo kitu, somebody very important to you atakuleteanga picha. Nani? Huyu ni wewe. One day, one day in the history of forgetting. Mtu asikiangi impact sahi. One day somebody either close to you or very new to you atakuleteanga, hey, nani? Huyu ni wewe. Hautajibu. That is where reality sinks. Hakuna kitu inamalizanga mwanamke. Ulizeni Nyako bwana. Nyako aliisha to the ground. To the ground. Nyinyi wasichana wadogo wadogo na tamaa. Huh? You will live to perish. You will live to perish. Enda udinywe. Ambia oya Big Daddy, kuja Kenya unidinye, sikutumii kinembe, heri ukose kunisaidia. Wacha nilale njaa, sikutumii kinembe. Kuja Kenya unidinye. Enda udinywe guys. I swear before God, heri udinywe. Heri udinywe kuliko kinembe yako kukuanga na kwa simu ya kila mtu. Kudinywa watu watasahau. Who cares? Si kila mtu amedinywa. Si kila mtu ako na ex. Heri udinywe, nakwambianga naishingi kusema hapa. Heri udinywe kuliko kinembe yako kuonekana na kila mtu. Hamwezi elewa the impact. Hamwezi elewa the impact. Hamutawahi elewa the impact. Sasa mtu akidinywa hapa kijiji yote haitajua. Kinembe yako kiwa hapo nje. Mpaka mtu atadownload Telegram kesho atakuwa nayo. Mtu ataingia TikTok kesho atakuwa nayo. Nyinyi hamwezi elewa, hamwezi elewa bwana. Hamwezi elewa. Hamutawahi nielewa. Heri udinywe. Heri udinywe kuliko kutumia mtu kuma yako. Mwambie uko wapi? Uko Kayole. Nakuja. Enda udinywe. Hakuna kitu kingine. Hamjui the impact of kukua ati kila mtu kuna sehemu nyeti yako. Hamwezi elewa hiyo kitu. Hujui mtu atafanyia nini? Hujui mtu ataipeleka wapi? Hujui hata kama utawahi zaa, hujui hata kama utakuwa na viumbe, uvimbe, hujui kama utakwanga tu kama malaya juu mtu atapeleka hiyo kuma yako kwa mganga. Nyinyi. Kwanza ile uchungu hata sija recover. Wacha niwache kushout TikTok. Hamwezi nielewa. Hujui kama mtu atapeleka Mendo wanaume watujalingi mwati yote niko na mjulusi ya kuolo. What is that? What is a blue juice? The sacred thing. Be very careful, manze. Be very careful. Kayte, I'm very disappointed. The way I was disappointed in Liz, what an drag kitu. The way nilikuwa disappointed in Liz, I'm very disappointed with you. Big Daddy ni mtu. Big Daddy ni mtu anajua hawezi kuja Kenya. So the only thing he does to Kenyan ladies, kuma, kuma, kuma. Nionyeshe kuma. Alafu umejua US mtu akitumia $50 ni pesa mingi Kenya. US hata mtu akutumia $10 tu, ka 10 bob ya US ni pesa mingi Kenya. Ita solve shida zako. Ah. Shit, man. I'm very disappointed. Avoid Big Daddy like a plague.
What is wrong with Kenyan ladies? Yawa. Big Daddy anatumia juju gani? Bwana, Big Daddy alirudishanga Nyako zero. Big Daddy alirudishanga Nyako zero. Nyako kaenda paka kwa shelter. Juzi tu ndio ameanza ku rise up. Juzi hapa. Juzi tu hapo ndio akaanza ku rise up. Big Daddy alirudishanga Nyako zero. The Women Fraternity TikTok, amueni mpige huyo jamaa vita. Because Big Daddy ni imagine after kuanika Nyako hata he's not even remorseful, akaanika Kate for what? Kate alimkosea wapi? Hakuna. Kate is, yeah, a very young lady. Big Daddy ni over 40 something years old. Fuck man. Hakuna kitu inaniumaga kama nione sehemu nyeti ya mwanamke iko nje. Nyinyi hamjui ule uchungu nasikianga. Because I know relevance wa huyu dem, hakuna kitu atakwambia. Anaweza kuambia nini? So sasa hii Kate anaweza ambia mtu nini hapa TikTok? Na? Nukulia yeye. Sasa hii Kate anaweza ambia mtu nini hapa TikTok? Nyinyi hamwezi elewa. Hamwezi elewa guys. Hamtainielewa. Hakuna. Now those are the things I was telling you ashemeji here. Guys, let people learn the hardest way. I don't care anymore. Let people learn the hardest way. Yeah. Baadhi yenu msikiange advice za watu hapa alafu na pale. So, the best way to learn is to learn the hardest way. Bas. Hapo sasa unaamua kukua malaya ama kukua careful forever. Hakuna two ways. Unaamua kukua malaya ama kukua very careful. Hakuna kitu kingine. The best way to learn is to learn the hardest way. We all sympathize with Kate. When tulikuwa tunamtoa, we were the people cheering. That is why Peter Kioi came for Kinambia Liz. Because we were the people cheering that committee ya kutoa Kate kwa Peter Kioi. After Kate came live on camera to tell us that, you know, Peter Kioi amemdhalilisha this, live this, amepigwa mara 45. I counted the number of times Peter alipiga Kate. So I chaired the meeting kutoa Kate kwa Peter Kioi. Because we knew the pain she was going through. Meno kia amevunjika, shingo sijui imevunjwa kiango. Tukasema TikTok wazimu. Mnakumbuka hiyo siku? Akina Githaiga, Mwiti, nani, tukasema hapana guys, let us rescue her. She earned our respect. Koro wadhi chako kuri. Tunaenda kuanza wapi? Ukinyonga na mtu. Unaona kuanzia hapa. From here look at me. Hebu mniangalie nyuma tuanze maumbwa. Kuanzia hapa. Usiwahi onyesha mtu. Nyonga hivi. Kwani simu, hebu endeni muangalie venye nilinyonga. Enda uangalie venye nilinyonga. Hawa ni akina nani? Mimi nasikia naweza ingia hapa niwapige mangumi kila mtu. Usiwahi onyesha sura. Kwani King Master si kuna t-shirt kama yangu? What if that one is a King Master? Enda uangalie venye nilinyonga. Usionyeshe mtu sura, unataka mjulu ndio hiyo. Kwanza ni refu kama ya punda. Shika, pa. Piga screenshot. Wacha watu wabaki asking who is this? Iwinje maber. Wacha washindwe ni Collo kweli? Ah, huyo sio Collo, ni AI. T-shirt ni yake, kwani hakuna mtu akona t-shirt pekee. Hiyo t-shirt ni moja kwa dunia. Hiyo t-shirt ni moja kwa dunia. Ha? Hiyo t-shirt ni moja kwa dunia. Ha? Hiyo t-shirt ni moja kwa dunia. Endeni muangalie, hebu ni inbox nikutumie video. Mkae mkijua design ya hii Kate, Kate hii ni gani? Hii sura yako iko hapa. Kile unakaa kama Liz. Mtu akitaka kuma, akiinsist kuma juu pesa saa zingine pia pesa inakuja mingi design huwezi kataa juu ya kuma, amia kuma. Bwana ni kuanzia hapa, ha? Kuanzia tu kwa hii kitovu. Ficha kama bangi. Ficha kama bangi. Anataka kuma ama sura? Si, akitaka sura mpigie screenshot ya sura yako umtumie. Ficha kama bangi. Wacha washindwe. Huyu ni Collo. Sio yeye, ni yeye, sio yeye. So bitch. Mimi hakuna, unaona sura yangu kwa hii video? Wewe unaona sura yangu kwa hiyo mjulusi yangu? Hawa ni akina nani bwana? Nyinyi si wakora.
Such that ikiwa in public domain, ai, hakuna mtu anajua ni ya Collo. It is guesswork. It is guesswork. No face, no evidence. No face, no. Kwani si mjulusi yangu nasikia kwa hapo nje. Wewe unajua ni mimi. Umesikia nikicomplain because hata mimi najua vizuri it is me to decide whether it is me or not. I am the one to decide it is me or not. Yes. Ficha sura kama bangi. Kate and other women that are yet kunyonga. Ficha sura kama bangi. Mtu anataka nini? Kinembe. Oya, Big Daddy kaa vizuri. Hapo iko sawa? Ndio hii. Piga screenshot venye unataka. Record venye unataka. Na ufiche sauti usiongee. Jifanye bubu. Record venye unataka kinembe ndio hiyo. Ya, record venye unataka. Alafu toe kamera. Hakuna evidence ni yako. Hakuna evidence ni yako. Make sure background ni weird. Kama ile yangu. Hakuna evidence, hakuna evidence ni yako. Sura yako iko wapi? Full stop. But hii kunyonga ati mtu anaweka kamera hivi, alafu anasonga nyuma. Unaona kuma? Matiti, mgongo, ipo kale matako. Unaona magoti, kisogo, unaona uso. Hizo ni ujinga gani? Hizo ni ujinga gani? Hizo ni ujinga gani? Ah. Hizo ni ujinga gani? Hizo ni ujinga gani? Hizo ni ujinga gani? Amesema anataka kuona simu nyeti ama anataka kukuona. Ah. This is a disgrace, bana. Anytime you are dealing with Big Daddy kwa kamera, kwanza make sure number one, Big Daddy akiwa inbox yako, number one thing, weka profile hata flower kwanza. I'm teaching you guys how to be a pro, to be a malaya hapa nje. Weka profile hata ya flower such that ile siku chai itatoka, boom, change profile. Sio mimi. Juu atakuja kusema hizi ndio profile yako. Ile siku tu utasikia pahali kinembe yako iko, change profile, weka sura yako. Huyu mtu wako hapo, nyinyi hamuoni hiyo ni flower na mimi profile yangu ni picha yangu. Hiyo ni first approach. Ya pili. Ukinyonga na mtu, kama ni video call usiongee. Anataka kuona kinembe, anataka sauti yako. Usiongee. Na mulika kinembe peke yake. Kama ni kinembe nataka ni kinembe. Kama ni mjulus ni mjulus. Akitaka sura yako atapiga normal video call. Huyu jamaa ber. Hizo aibu hatutaki. Big Daddy ni mtu unajua at the end of the day atakuanika. Bado unapalia kuma. Kate, I'm sorry. You know I love you so much, but I'm sorry for what you probably will have to go through. Najua deep down okubichalo ni yani deep down hautasikia impact, lakini sooner or later. Sooner or later. Hizi takataka tunafanyanga online mtu asikiangi sahi. Mtu asikiangi ai for what? See, you will be a talk of town, watu watakufollow. Then what comes a year or later when one of your relative, okay, guys, too many love emoji, when one of your relatives will open their phone one day in the future and showcase, hey, niaje, huyu ni wewe? Or like in the US where they scrutinize social media pages. Umejua kinembe bila uso hata huwezi sema ni yako, but wanakutolea picha yako, huyu ni wewe. Utasema aje? Utasema aje no? How will you say no? Tell me, how will you say no when you are all faces there? But I'm very disappointed with Kate. Even after Nyako campaigned thoroughly on this TikTok, Nyako alicampaign kiasi gani? Ladies learn from me. Nobody learned.
So one thing I blame kwanza Kate. Okay. In a way naelewa Kate maybe hana mtu financially stable. So maybe alikuwa njaa na Big Daddy lazima hata 5000 kinembe lazima muonyeshe. So in one way mi naelewa situation Kate ako sahi. Umejua alikuwa amezoea zile gift za Peter Kioi za TikTok, Peter anabadilisha tu pesa then unakula. Kwa juu Peter mwenyewe hana kazi kama mimi. But again, I blame Big Daddy 50%. What is this thing called Big Daddy up to? Big Daddy anatakanga aje na wanawake? Kate hakukosea Big Daddy. Nyako ako hapa. Kate hakukosea Big Daddy. Ndio hii ako Twitter. Maajabu ya Firauni. Kate hakukosea Big Daddy. So it is so wrong. Big Daddy is somebody who should be the women. I wonder why akina Nyako Abona they don't mobilize people to deal with Big Daddy. Wanafaa mobilize women community in Kenya to deal with Big Daddy. Because it is so wrong, guys. Hamwezi nielewa. Hizi takataka mnafanya hapa. Guys, nyonga bila uso. Nyako ameisha kitu preachia. Nyonga bila uso. Kuma akitaka mweshe tu kuma peke yake tu. Kuma ni hiyo lip ingine ya huku na hii lip ingine na huku na hapo tu katikati ya mapaja, full stop. Kama hataki mama yake amuonyeshe. Hamwezi elewa. Hizi ni aibu gani?
You guys, niko job. Polo. Niko kazini jamani. Si mimi pia nasikia udaku like everybody else.
How are you?
Hai, nasema niko job. Nikifika home nitaingia live. Nitawa join.
Haina shida, sikia tu udaku na sisi hapa.
Wacha tu nisikie hapa chini.
So guys, tumeelewana? Maze. Nyinyi hamwezi elewa hii maneno. Guys, sehemu yetu ya mwanamke ni kitu important maze. Ni kitu important. Ni kitu important. Hapo nini ni kitu important? Ni kitu important maze. When will we live to understand this thing? Ni kitu important. Haya. Haya. Ujoke. Unu joke, si ndio? Hamjui kunyonga? Hamjaona video yangu hapo, I mean picha yangu hapo nje venye nakaa fiti? Nani ananijua? Kwani t-shirt ni ya nani? Kwani nani hana hiyo t-shirt? Si kila mtu akona hiyo t-shirt. Wacha waseme tu how do you call kuproclaim? Wacha wafikirie ni wewe. Wacha wafikirie ni wewe. Ni mafikirio tu. Hauna sura yako. Hauna sura yako. Sasa Kate ataambia mtu nini TikTok? Nyinyi mnajua vizuri venye hiyo kitu inamalizanga mtu. Yeah. Guys, let us learn to be very
Watu wenye mumeland munifollow. Mumetoka wapi? Ah. Hata nyinyi hamtuliangi hadi mwanaume anakuja anasema landed. Eh? And why do Evans want to be alone, right? Mbona Evans anataka tu akae tu na mafollowers wake? Unaona sasa shida ya kukuwa na followers the same. Watu wenye wanani watch ndio wana watch Collo. Wakitoka hapo live FYP na warusha either kwa Cindy ama kwa King Master. So watu ni wale wale, hata tujaribu kuelezea namna gani, hakuna kitu yenye wataelewa nayo. Unaona? Mbona watu wametoka huko wamelanda hapa? We have the same followers. They are just people. Ka en nga joma wigi odinore. Gin agina joma wigi odinore ema bro watch wa nyaka chieng'. Toa t-shirt nisome comment. Wewe mama, enda kwa nyumba yako, shughulika na maisha ya nyumba yako. Sasa ni saa ngapi? Saa 7. Pikia watoto wako. Uko TikTok unataka kusoma comment ya mtu, fanyie nayo nini? Chunga ndoa yako. Yeah, I'm doing you handy. How much do you think that I bought this shirt? Na, and it is who? Nani yako live? Una watch nani? Ha! Ati toa t-shirt. Toa T-shirt na maybe hata una. Hala, navaa kitu nataka.
Tap and share the live. Ah, hii TikTok watu hawalearn manze. People are not learning. Ah, hiyo kitu inaniuma sana. People are not learning. Nimeonyesha hiyo kitu hapa venye alikuwa anafanya hivi. Haya, very fast guys, very fast, very fast, very fast. Watu hawalearn manze. Hiyo kitu imeniuma sana. Haya. Account mpaka kesho, mtangoja hadi kesho. Sawa. Everybody tap guys, everybody tap, everybody tap. So tumeelewana? Nipate nimepili hiyo account kuja saa hii. Tulieni kidogo lakini hatuwezi nayo live hata kama imerudi. Sawa, hatutaenda nayo live even if it is back. Na nimejua wataiangalia. Watai mpaka kesho ama usiku. Sawa? Hata kama imerudi, hatutaenda nayo live mpaka hapa. So tutumie hii. Hii ni pseudo nyingine. Guys, kama hujani follow ni follow. But otherwise wasichana tukue careful bana. Tukue careful. Mimi hata kama ni kuambia nini tukue careful manzi. Yaani hizi hivyo bado mtu shit bana. Let us be very careful. And then mobilize watu. See how you can mobilize people mdini na Big Daddy. Big Daddy atawafanyia hivi mpaka siku gani? What is wrong with Big Daddy? Pole nimewangusha, pole. Si mimi nimewangusha. What is wrong with Big Daddy? Sasa hii email ni gani guys? I don't know where I can get the email. Tumeumia, pole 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 kama umeumia guys. I'm sorry kama umeumia. Pole. Hata chakula nilikuwa nimekula imeisha kwa tumbo. Na jana mmoja nilikula nyama choma 2 kgs. Tulicheka. Tulicheka. Kayte alichangiwa aanze biz. Alichangiwa pesa ngapi? Alichangiwa pesa ngapi? How much was Kayte changiwa? Huh? Hakuna? Si Steve Nice alituma 40,000 ya kuhama. 60K. Nani alichanga? Kwa live ya nani? When and where? 60K. Nani alichanga? Hiyo 70, hiyo 80K. Kwa live ya Biggie. Na mbona hakuanza biashara? Anyway, guys, me si blame Kayte man. I don't blame Kayte. Shida pia. Shida jua du shida. Alafu these men also they demand for that thing yenye usipotuma mtu hata ataacha kukusaidia. Ukijua vizuri sana mazee, maybe hauna job, hauna nini. Mtu anakuitisha kinembe. So me I don't blame Kayte at one point, but I blame her at the second point of mbona aonyeshe uso. Sawa sawa. Mbona aonyeshe uso? Sawa. Hiyo uso is where I draw the line. Si mjifunze na mimi. Wewe enda hapo anika sura yako utastuka. Ati alelewa nazo. Anakunywaga pombe? Anakunywa? Zet. Wa? Hapo sasa siwezi jua. Hapo siwezi jua. Hapo sasa siwezi ongea tena. Haya, live yetu imerudi na siwezi fungua live now. Acha nitoe hii kwanza. Hapo siwezi ongea guys. Kama yenyewe iko hivyo, I'm sorry. Nah, lakini I'm very disappointed.
Very disappointing. These are things we ought to have nini avoided, lakini haina shida. Big Daddy tu ni sawa, ni kawaida yake pia. Follow hapa kama hujani follow hapa, sawa sawa. Kama hujani follow hapa, you have a long way to go because hata leo unaweza kuwa live na hiyo account usiku. Sawa sawa. It is so sad. It is so sad guys, but haina shida. Yes, sijui hawa. Haya, Big Daddy amenitafuta mara mingi nimuonyeshe kinembe, akapata awezai na mimi. Salome, jaribu. Muonyeshe tu, muonyeshe tu kidogo. Sasa muonyeshe tu kidogo na uso yako, alafu kuje kwa live yangu. Tutacheka pamoja. We shall cry together. Okay? We shall cry together after that. Usiogope, muonyeshe tu. We shall cry together. Ende tu muonyeshe. Wewe unafikiria huku watu wanajali. Huku ni kubaya guys. Huku ni kubaya sana. People don't care about you anymore. Na mwanamke guys, mwanamke sehemu nyeti ikionekananga. Hamtaelewa. Hizi nashindanga kwa bedroom. Wacheni tutengeneze bedroom guys. Umoja Big Daddy yako US, hana familia, hakuna kitu ana take care of. So ako na zile tu cheap US dollars. Some 2, 3 or 4. Okay? Ako na some cheap US dollars like 2, 3 or 4. Unaona? Hiyo ndio kitu unaona inafanyika hapo. Sasa unaona jamaa anaweza fanya hizo jinga zote. Ah, Big Daddy amenibo. Big Daddy amenibo guys. That is so wrong. That is uncalled for. Ukiweza kuandika dem hivyo relevance yake huwa inaisha. Nilala kwa bedroom na masimu na manini sijatoa hata. Hakuna mnaweza ni massage hapo. Mi kwangu ukikuja usikuja na simu, kuja bila simu yako. Hapa hakuna kurekodi mtu. Sasa nikipatana na dem, ah ah. Simu yako nje. Mimi sitaki ujinga, kuja tu bila simu. Tutatumia simu ya Bolt yenye imekuleta. Ama nikuje nikuchukue. Hey, hizo ujinga hapana. Hizo ujinga mnaharibia nazo majina hapa bwana TikTok bwana. Umeweka TikTok inakuwa ya ufala. Umeweka TikTok sasa inakuwa tu ya ujinga ya kuanikana, ya kuuziana uoga. And sasa I am very sure. I am very very sure Peter Kioi ataanza kuspread videos za Kate. I am very sure. Venye Big Daddy amefanya na Mwiti post. Sasa Peter ataanza kutumia watu chini ya maji, watu wa spread. I'm very sure. I'm very sure. Sasa wataanza kumblackmail. I know very well. I know men. Bure kabisa. Siwadanganyi. Toa kinyasa ndio ufanye. Ha? Ndio kuja ni dinyi ama? Hebu nilete simu nione kama live imerudi. Ndio kuja ni dinyi. Eh, ndio ni record. Mbona simu?
TikTok hapana. TikTok. Kenya TikTok imekuwa tu useless hivyo. Just useless venye unaiona hiyo. TikTok Kenya imekuwa ya ujinga sana. People are not learning, guys. People are not learning. People are not learning. Mtalia kwa choo. Ngojeni tu. Mwiti amekosea, okay? Mwiti amekosea. Mwiti hangefaa kupost video ya Kate. Mwiti was not supposed to post video ya Kate anywhere because Kate hajamkosea. If they're having issues with Big Daddy or with Peter Kioi, ange post Kate, but lakini sasa hii TikTok. Hii TikTok karma is a bitch manze. Nasikia kulala. Nasikia kulala. Mwiti pia anafanyanga vibaya sana. Screenshot si video. Ange post manze, ange post. Kuna nyege eh. Chinedu. Nimeshout mpaka account ikaenda hadi kesho. Nimeshout haki mpaka account ikaenda hadi kesho. Hii nyinyi haki ya Chinedu manze, protect sehemu nyeti yako. Heri hata uitwe udinywe ishi hapo, ishi tu hapo. Chinedu, heri uitwe udinywe na ishi yange hapo manze. Nyinyi I'm doing the impact of I don't know who will live to understand me. I don't know aki. Hamwezi elewa. Bwana, hamwezi elewa. Hamwezi elewa. Nimewambia, niliishi kuambia heri kudinywa. Niliishi nikalia mpaka kwa gari. Nikamwambia msichana heri uende udinywe. Hakuna kitu nauma kama unaenda pahali kila mtu anakuangalia, wanatoa simu wanasema si ndi huyu hapa. Huyu si ni huyu. Nyinyi hamjuangi yake. Hiyo ah. Guys, heri kudinywa manze. Sikudanganyi. Enda tu jamaa kudinywa. Ficha uso. Ukificha uso hakuna mtu atajua. Hakuna mtu atajua huyu ni Kolo. Be an be awuoro ga wuoro. Be awuoro ga wuoro. Sijaielewa. Ficha uso. Ficha uso. Lakini ni boingi sehemu yenye eti msichana ikiwa nje. Na venye last week ndo nimelia hapa kama mjinga. Because wasichana wenyewe hawezi, umejua wasichana wenyewe hawaelewi impact. Ficha uso. Ficha uso. Ficha uso. Sasa what will you live to tell people? Sisi wanaume we don't care about sehemu nyeti. Unajua sisi wanaume hatujalingi. Hai, mwanaume unataka kublackmail mwanaume na makende yake, umechanganyikiwa. Sisi hatujali. Lakini msichana, hiyo ni kitu sacred maze.